Akanifungia mlango ndani, nimekaa wiki mzima nakula mavi.
Bana mtazamaji wa Abby1 Media, bila shaka utakuwa umekutana na habari ya mzee ambaye amebomoa nyumba zake kwa kuhofia kuuliwa na wanaye. Sasa hii hapa ni video ambayo inaonyesha moja kwa moja kile ambacho mzee wetu amekiongea, kile ambacho kilimfanya pia abomoe nyumba zake, lakini pia kile ambacho kimemfanya afikirie kubomoa nyumba kwa sababu alihisi kwamba watoto ambao anaishi nao sio wema kwa upande wake, na kama ambavyo amesema kwenye video, utamsikia hapo mwisho amesema kwamba amefungiwa ndani ya wiki mwanae na alikuwa ndani ya kila kitu ambacho amekisema, of course utakisikia hapo mwisho. So unaweza kuona sababu za kumfanya mzee hadi abomoe nyumba zake, japo wengi waliona mwanzo kama vile mzee kazingua na vitu vingine kama hivyo, lakini kwa hiki ambacho amekielezea mzee, basi kinaweza kikawa ni sababu kubwa sana ambayo hata wewe ukisikia au hata kama situation ingekukuta, nadhani pia ungechukua maamuzi kama ambayo amechukua mzee wetu. Tazama video na msikie mzee kile ambacho amekiongea.
Ile nyumba ni ya kwangu mimi, nimejenga mimi na mke wangu, na mke wangu yuko ahera sasa. Nyumba ile mimi nikiwa na mke wangu pale pale, kabla mke wangu hajafa tulikuwa tunakaa pale. Alipokufa ndipo ikaja tabu moja, nani Abdala, nawaambia mtoto wa kwangu Abdala, ndipo aliponilaza chini, aliponiwekea sijui kitu gani mimi sijui, akanifungia mlango ndani, nimekaa wiki mzima nakula mavi. Mmenisikia? Nakula mavi mimi mpaka mama Masawe ndio akampigia mtoto wangu wa kike.